Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tuko siku ya pili katika mwendelezo wa mhadhara wetu ambao tumeupatia anwani inayosema al-irshadat at-tawjihat wal-irshadat li-ikhwani ahli sunna wal jamaa, miongozo kwa ndugu zangu ahli sunna wal jamaa, ikiwa ni sehemu ya kazi ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kutoa mwongozo kwa ahli sunna wal jamaa namna gani tutaipeleka dini ya Allah mbele, pamoja na kuleta mageuzi katika da'wa na kuacha kufanya da'wa kwa mazoea, tufanye da'wa kwa malengo, ili baada ya miaka kadhaa, miaka 10, 15 mpaka 20 ijayo, tuwe katika level fulani ya kimafanikio. Kwa hiyo tukaona kwamba katika ziara yangu hii nitumie fursa hii kuzungumza baadhi ya mambo machache sana ambayo itakuwa ni sehemu ya miongozo, ukumbusho, nasaha kwa nyinyi ndugu zangu wa Unguja. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia haya machache ambayo nitakayoyasema mkachanganya na yale ambayo nyinyi mko nayo katika mipango na mikakati, basi dawa ikabadilika. Nazungumza mara kwa mara ya kwamba kasi ya da'watu salafia kwa sasa ni kasi kubwa sana na mabadiliko ni makubwa sana, mabadiliko ambayo ndiyo dawa pekee katika nchi hii ya Tanzania inayokubalika katika kila aina ya jamii, na kila uchao watu wanazidi kumiminika kwa sababu ni dawa ya haki na inalingania watu katika njia ya haki. Sisi hatuwalinganii watu kwa watu wala kwenye kundi la watu. Sisi tunawalingania watu warudi katika mafundisho aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo masahaba walivyoelewa. Kwa hiyo tofauti na dawa zingine ambazo misingi yake imeasisiwa na watu, kiasi ambacho ukikhalifu misingi hiyo wewe unakuwa umekhalifu kundi hilo. Mfano kama vile Jamaatu Tabligh, dawa yao iko chini ya misingi iliyoasisiwa na Muhammad Ilyas.
Kwa hiyo kile ambacho Muhammad Ilyas amekiasisi, tablighi yoyote haruhusiwi kukikhalifu. Kwa hiyo kama utaratibu ni kutoka siku 3, basi haiwezekani vyovyote itakavyokuwa kutoka siku 4 wala siku 5, ni siku 3 tu. Vile vile ukiangalia Ashia utakuta kwamba misingi ya jambo lao ipo chini ya yale ambayo yaliasisiwa na Abdullahi ibn Saba'i na yakaongezewa na baadhi ya maghulati waliokuja baada yake. Na hivyo hivyo makundi mengine katika makundi ya Kiislamu na yale ambayo yanajinasibisha na Uislamu. Lakini sisi hatushikamani na fikra za mtu fulani wala na kundi la watu fulani. Sisi maneno yetu siku zote turudini katika ufahamu wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa katika upande wa itikadi. Sasa ukiangalia ukuaji wa da'watu salafia katika jamii na vijana namna walivyoipokea da'wa hii na kuikubali na kuingiza katika maisha yao ya kila siku, utaona ya kwamba kuna haja ya kubadilisha mwelekeo. Mwelekeo tunaokwenda nao hauendani na kabuli ambayo ipo katika jamii. Kwa hiyo lazima tu tuna mipango na lazima tu tuna mikakati ya muda mrefu kabisa ili tuweze kuleta mabadiliko katika jamii zetu. Katika mazungumzo yangu ya jana nikawa nimegusia sehemu ndogo sana ya malezi kwa watoto, kwa sababu watoto ndio wanaotengeneza taifa linalokuja. Nikaelezea mfumo wa kuwalea watoto kuanzia akiwa na miaka 0 mpaka miaka 2, hiyo ni sehemu ya kwanza au ni hatua ya kwanza. Nikaelezea hatua ya pili, mtoto anapokuwa na miaka 3 mpaka atakapofikisha miaka 5, nini kifanyike? Miaka ambayo ndo mtoto anakuwa anasoma nursery school. Na inshallah leo tutazungumza sehemu moja, mtoto anapokuwa na miaka 6 au kuanzia miaka 5, miaka 6 mpaka miaka 7. Pia hili tulizungumza jana, ndio miaka ya nasari hiyo. Leo inshallah mazungumzo yetu yatakuwa katika hatua ya 4, kuanzia mtoto na miaka 6, 7 mpaka miaka 15, ambao ndio umri mara nyingi mtoto anakuwa anasoma elimu ya msingi. Lakini leo kabla sijaingia nitauliza swali moja na nitahitajia atakayejibu awe ni mtu ambaye ameshaoa na ana mtoto. Barobaro hawezi kujibu hili swali, hata akitaka kujibu hawezi kujibu, sababu hajui kinachoendelea. Yeye bado maisha yake mengi anaishi katika njia ya dhana, anadhania dhania mambo tu basi. Jana katika mazungumzo yetu tulisisitiza kwamba katika hatua za mwanzo mwalimu wa mtoto anatakiwa awe ni mama yake. Tulisisitiza sana hilo jambo, hatua za mwanzo mwalimu wa mtoto awe ni mama yake mzazi. Kama mama yake amefariki, basi wale ndugu wa mama au ndugu wa baba watalisimamia hilo, lakini sehemu kubwa anatakiwa awe ni mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tukasema kwamba haya mtoto anatakiwa afundishwe nyumbani kwao, kama vile kuandika, kusoma kaida, kutawadha, kusali, adhkari za matukio ya kila siku. Haya ni mambo ambayo mtoto Sehemu ya kwanza kabisa anatakiwa ayachukue kwa mama yake mzazi. Sasa kuna swali hapa nataka niliulize. Nataka mtu ambaye ameshaoa anyanyue mkono nimuulize. Haraka haraka. Wewe nyanyua tu mkono nikuulize, tuendelee mbele. Shida yangu kwamba nikuulize tu. Aha. Nikuulize wewe. Awe ni shekhe sasa nitakuuliza vipi? Ndio imamu wa msikiti. Basi ndio imamu? Ah, wewe imamu bwana, nitakuuliza vipi imamu bwana? Ukishindwa mamumu wako itakuwaje? Fadhali ashinde maamuma. Na si swali la kushindwa, sababu ni swali ambalo ni matukio ya kila siku tunaishi nayo katika jamii zetu. Sitaki kuchagua, nataka ujichague mwenyewe. Aha. Tayib, swali jepesi sana, watu wanakuwa na hofu tu. Sisi tumesema kwamba hizi hatua za mwanzo ni hatua ambazo mtengenezaji na msimamizi wa hatua hizi anatakiwa awe ni mama. Sasa mtu ameoa, alafu mwanamke hamna kitu, hajui kabisa, hajui kuandika, hajui kusoma, hajui kuswali, hajui adhkari, hajui chochote. Ndio umepata mtihani huo, Allah amekutahini, umepata mke wa sampuli hiyo, na tayari wewe ishapata maelezo kama haya kwamba hizi ni hatua muhimu sana mama azisimamie. Unafanyaje? Yani ndio kama wewe sasa unafanyaje yani? Na mke wako ndo azaa kweli kweli, yani akizaa mapacha, sawa, akizaa mapacha ndani ya miaka 5 ana watoto zake 6 au 5 anao, lakini hamna kitu zuzu. Ushaelewa? Unafanyaje? Alafu hapo hapo mtihani Allah anakupa, kuna wanawake hawajui kusoma ila wanajitihada nini ya kusoma. Huyo hajui kusoma alafu ni mzito kusoma na ni mzembe kusoma na ni mvivu kusoma, na wewe ndio wampenda kweli kweli, yani umekufa umeoza hapo. Hebu tusaidie hilo jibu. Hali kama hiyo sasa ndio uko nao nyumbani kwako, wafanyaje? Eh? Nani anamsomesha? Unamsomesha? Mvivu, mvivu, mzembe na hapendi kusoma. Hivi tunavyozungumza kuna watu wanaishi katika mfumo huu, yani wake zao, hivi tunavyozungumza wake zao ndo wako hivyo. Ashamfanyia mpaka ruqya, lakini bado. Aha. Utamuolea mke wa pili. Aha, yule mke wa pili inakuwaje? Awachukue wale watoto akae nao yeye, si ndio? Hataki huyu. Huyu mama watoto asema watoto zangu nitawalia mwenyewe humu hawatoki. Aha. Unafanyaje? Haya. Hakuna mtihani mkubwa sana katika maisha yako Allah akikutahini kama kukupa mke ambaye hana raghba na ilmu. Yaani ni mtihani mzito sana Allah amekupa.
Na kuacha si jambo jepesi. Sawa, kuacha sio jambo jepesi, ni jambo zito. Na tayari anakuzalia watoto. Sawa. Hili swali nimeliuliza kwa sababu kuna watu wanaishi hivyo katika maisha yao. Allah amewatahini. Achilia mbali sasa, unaweza kupata mtihani kama huo, lakini mwanamke akawa hakuingili katika mambo ya watoto wako. Yaani kile ambacho unachokipanga kwa watoto, yeye anasema watoto ni wa kwako, wewe utaangalia namna gani ya kufanya. Wapata mwanamke yeye ndiyo anataka watoto wawe anavotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi hapa kuna njia ambazo tunawashauri watu wazitumie. Kwanza kabisa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kumwomba Allah katika swala zako, sawa, katika ibada zako, Allah mtengeneze yule mwanamke, sababu yeye ndiyo muqallibul qulub, sawa, na ule moyo ameumiliki yeye. Na ndio maana hata kwenye Qur'an Yahya ni Zakaria yule, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimruzuku, alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu, alipomruzuku mtoto akasema wa aslahna lahu zawjah, na tukamtengeneza sisi mke wake, sababu mke wake alikuwa ni tharthar, anavyosema ahlu tafsir, watu tafsiri nasema mke wake alikuwa ni mtu mwenye mdomo sana. Sasa tayari mume wake ashamwomba Allah mjalie mtoto, na mtoto huyu atakuwa ni nabii. Sasa haiwezekani huyu mwanamke akaendelea kwa hivi hivi alafu akamzaa nabii, lazima tumtengeneze huyu mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtengeneza yule mwanamke. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, Allah kikutahini mwanamke, muombee dua, sababu ndio mama wa watoto wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna haja kubwa, hili nimelizungumza kwa ufafanuzi zaidi, yani katika kipengele cha majukumu ya viongozi, sababu kuna haja pia viongozi wapewe majukumu yao. Miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wanatakiwa wawasaidie ni kupatikana vikao vya kifamilia baina ya waumini wa msikiti, sawa, na maimamu wao, kujadili baadhi ya changamoto ambazo ima zinamkuta mtu mmoja mmoja, sawa, au zinaikumba jamii. Itakapokuwa utaratibu huu upo, watu kukaa na kujadiliana ni namna gani wataiokoa jamii na kusaidiana baadhi ya watu ambao wana changamoto binafsi kwenye familia zao, hili linaweza likapatikana nini? Ufumbuzi. Na miongoni mwa ufumbuzi mwingine ambao baadhi ya watu tushai kuwashauri, utakapoona kwamba hali hiyo ipo, basi jitahidi kutafuta mtu katika ndugu zako, mtu katika ndugu zako, kama ana binti yake, ana dada yake, ana mama yake, kumwomba kuja kukaa naye pamoja katika ile nyumba na kuendelea kuzungumza kwa upole na ushauri kwa mke wako kwamba tayari yeye akubali kwamba ana madhaifu, sawa, na madhaifu yale yana madhara kwa watoto, kwa lazima tubadilishe yale madhaifu. Na vile vile jambo lingine ni kutoa nasaha za mara kwa mara na kuzungumza na mwanamke mara kwa mara. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia huko baadaye akaja kuwa ni mtu mwenye khairi. Alimuhimu ya kwamba hii ni changamoto, utatuzi wake hauwezi kuwa katika hali moja, inategemea mtu, mazingira, changamoto, ukubwa wake kwa vipi, lakini ushirikiano ni katika vitu ambavyo vitasaidia kwa sehemu kubwa sana kutatua hii changamoto. Sasa tuendelee na hatua ya nne. Tulizungumza jana sisi Ahlus Sunna wal Jamaa katika nchi hii ya Tanzania ambao tuna uhuru wa kuabudu, si ndio? Muda wa kuwa tuvunje sheria za nchi, ni lazima tuwe tuna mipango ya muda mrefu katika da'wa yetu. Nilizungumza jana ya kwamba mtoto wako kabla hajamaliza kabla hajaanza kusoma elimu ya msingi, kuna vitu ni lazima avijue, Na ni lazima vitu hivyo awe navyo. Kikubwa awe amemaliza Qur'ani kwa talqin. Na huo ni umru baina ya miaka 0 mpaka miaka mingapi? 5, 6, 7. Yani 6, 7. Pambana mtoto wako kipindi hiki awe amemaliza Qur'ani kwa talqin. Huo ndo mkakati wa kitaifa. Yani kwa maana miji yetu yote ya Ahlus Sunna wal Jamaa Salafiyun lazima hiyo hali iwepo. Tutatofautiana zile taratibu sawa za kufikia hii natija. Kila watu watatengeneza mfumo wao utakaoweza kuwafikisha katika nini? Katika hii natija. Lakini natija inayotakiwa ipatikane, mtoto kabla hajaingia darasa la kwanza la serikali awe amemaliza Qur'ani kwa kuangalia, awe anajua kusali, anajua kutawadha, amehifadhi hadithi 100 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajua kuandika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama we mtoto wako ana miaka 2, ana mwaka mmoja, ana miaka 3, sawa, hakikisha ya kwamba hili jambo unalisimamia wewe ukishirikiana na viongozi wa eneo husika pamoja na mke wako. Sasa ikiwa kama Allah atakuwa amejalia huyo mtoto sawa yupo katika mfumo huo, hatua ya 4 katika malezi ya watoto, ambayo sasa mtoto hapa anaanza kuwa na tamyiz, ana miaka 6, ana miaka 7, ule uelewa tayari anaanza kuwa nao, na ukimwambia jambo anaelewa. Ndani ya hii miaka ya shule ya msingi ambayo ni miaka 7 mpaka 14, sawa, wengine mpaka 15, wengine mpaka 13, inacheza miaka yao hapo 13, 14, 15. Ndani ya hii miaka 6 au miaka 7, sisi watoto wetu wanatakiwa wawe katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza kabisa katika upande wa Qur'an, awe amemaliza kuhifadhi Qur'an. Huyu tunamzungumza ni yule mtoto ambaye anakwenda shule anarudi nyumbani, anakwenda shule anarudi nyumbani. Ndani ya miaka 7 anatakiwa awe amemaliza Qur'an. Inawezekana? Kwa kima cha chini kabisa, kima cha chini kabisa ni kutengenezwa mfumo ambao kila baada ya mwaka mmoja mtoto ahifadhi juzu 5. Sawa? Kila baada ya mwaka mmoja mtoto ahifadhi ngapi? Juzu 5. Nasikia kwamba mfumo wa serikali unabadilishwa wa kielimu, si ndio? Badala ya miaka 7 inakuwa miaka mingapi? 6. Vyovyote itakavyokuwa, hii miaka 6, hiyo ya miaka 5, vyovyote itakavyokuwa, lakini kipindi mtoto anasoma elimu ya msingi, ule muda wa madrasa, walimu, viongozi, maimamu wakae wapange mkakati kwamba hili kundi la watoto walioanza shule, sawa, mfano kama vile hii Januari, yani kundi la watoto ambao wameanza shule mwaka huu, hili kundi hili muda wa kuwa ni watoto wetu, tunawamiliki sisi na sisi ndio wazazi wao, basi mpaka wanamaliza elimu ya msingi Qur'ani wao ishamaliza kuhifadhi. Jambo la pili au somo la pili katika upande wa hadithi, wanatakiwa ile 40 an-Nawawi, sawa, ile 40 an-Nawawiyya, al-40 an-Nawawi wao wameihifadhi, na kitabu kingine chochote cha hadithi ambacho walimu na viongozi wanaweza wakakichagua ya kwamba ndani ya hii miaka 7 huyu asome vitabu vitatu, sawa, asome vitabu viwili, asome kitabu kimoja, lakini ile 40 an-Nawawi awe ameihifadhi. Kuna watu mpaka leo tunavyozungumza masalafi, si ndio, wana miaka 10 katika usalafi, 40 an-Nawawi hawajahifadhi. Yaani wewe ni mzembe wa hali ya juu kweli kweli. Yaani kuna baadhi ya vitu itafikia hatua huko Hata tukifanya ziara ya kidawa, si ndio? Ili uingie kwenye gari lazima tukupatie mtihani. Kama hujahifadhi Arbauna an-Nawawi, wewe kakae kule msikitini usubirie taarifa tutakuletea baadaye dawa ilikwendaje. Itafikia hatua kwamba ukija kuoa, yani wewe kijana wa kisalafi unakuja kuoa, yani ili upewe mke hata kwa mahari ya 10,000 tu, sawa, basi lazima uwe umehifadhi Qur'an, Arbauna Nawawi umehifadhi, sawa, usulu thalatha, alqawaid alarba, usulu sita. Sasa ikionekana wewe kijana una miaka 24, 25, Arbauna Nawawi hujahifadhi, Qur'an hujahifadhi, tutakuuliza wewe ni salafi wa wapi? Wa Burundi, Kongo, Uganda, Msumbiji. Ukituambia labda umetokea Msumbiji, sema basi haina shida, nililelewa Msumbiji huko. Lakini ukisema kwamba mimi ni Mtanzania, Mtanzania ina maana kwamba huu mwaka 2000 labda na 30 wewe ndio una miaka 20, ndio? Au 2030 ndio una miaka 24, halafu hujahifadhi Qur'ani wala hujahifadhi Arbauna Nawawi. Bana wewe mkatafute sehemu nyingine ukaoe. Kwenye nyumba yetu bana wewe utaharibu ile silsila. Ile silsila ya familia utaiharibu, sababu sisi hivi sasa tunapokwenda, baba amehifadhi Qur'ani, mama amehifadhi Qur'ani na watoto wote wamehifadhi Qur'ani. Sasa wewe kuingia katika familia yetu una juzu mbili, hapana. Hebu katafute familia zinazofanana na wewe kwanza, juzu mbili kaida, ndio kaoe huko. Itafikia hatua hiyo, kwa sababu mabadiliko si ndio yanavyojitokeza. Sasa haiwezekani ikawa mtu amekaa katika usalafi miaka 10, Arbauna Nawawi hajahifadhi. Hii kitu ambacho hakiingii akilini. Tayib, somo la tatu. Hii ni ratiba ya miaka mingapi hii? Miaka 6 7. Ushaelewa? Fiqhi. Ndani ya hii miaka 6 hii mtoto anatakiwa asome fiqhi yote ya Kiislamu awe ameijua. Tukizungumza fiqhi ya Kiislamu katika zile sehemu tatu za fiqhi ambazo wanaochuoni wanazigawa. Kuna fiqhu al-ibada ambao anasoma kitabu tahara, kitabu sala, az-zaka, al-hajj na as-sawm au as-sawm na al-hajj. Hii fiqhu al-ibada hii mtoto anatakiwa awe ameijua, ameisoma yote, anajua. Fiqhu al-muamala, sawa, kuanzia kwenye kitabu al-buyu' na kitabu an-nikah na kitabu at-talaq na vitabu vingine vyote ambavyo vinahusiana na masala ya miamala, mambo ya mali na mambo ya kifamilia, anatakiwa awe amejua, ameisoma vizuri kabisa kwa mwalimu, neno kwa neno, na anafafanuliwa masala, anaelewa. Na ile fiqhu ya alqada wa da'awa, sawa, masala ya hududi, sawa, na mambo mengineyo, masala ya jihadi, mambo ya viapo ambayo huwa yanawekwa mwisho wa vitabu vya fiqhi, pia awe ameelewa. Yani mtoto kijana wa kisalafi anafikisha miaka 14 katika upande wa dini yake ni mtu ana ufahamu mzuri kabisa. Na hapa walimu watachagua wenyewe ni kitabu gani cha kutumia. Vitabu vya fiqhi viko vingi sana. Wataangalia wenyewe kwamba ndani ya hii miaka 6, kwa kipindi ambacho mtoto anakwenda shule anarudi nyumbani, anakwenda shule anarudi nyumbani, tumwekee vitabu vingapi vya fiqhi, atavisoma atavimaliza. Kama ni kitabu kimoja sawa, kama ni vitabu viwili, uongozi wenyewe utaamua uweke kitabu gani. Na mimi sitaki kutaja vitabu, nataka nitaje masomo tu. Somo la nne ni sira wa tarikh, asiratu wa tarikh, kwamba katika hii miaka 6 anatakiwa asome sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sira ya al-khulafa'u ar-rashidun. Yani ile miaka 13 Mtume aliyoishi Makka, Miaka 10 aliyoishi Madina na ile miaka ya makhalifa wanne, sawa, wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mtu anatakiwa awe anapafahamu mle mtoto yule. Na kitabu ambacho kinatumika sana ni ile Khulasatun Nuri al-Yaqin, kwa sababu mtunzi amejitahidi kufanya ufupisho sana wa ile juzuu ya kwanza. Ameelezea kuanzia mtume alivyozaliwa mpaka alipohamia Madina. Juzuu ya pili akielezea kuanzia mtume alipoingia Madina mpaka mtume alipofariki. Juzuu ya tatu akaelezea ukhalifa Abu Bakar mpaka kufariki kwa Ali bin Abi Talib na sehemu katika utawala wa Hassan. Kwa ikhtisari sana kidogo, kiasi ambacho mwanafunzi anakuwa anaelewa ile sira na historia ya Uislamu. Lakini hapa atapokuwa ameshafahamu sira ya mtume na makhalifa waongofu, huyu mtoto huyu atasomeshwa baadhi ya historia kwa ufupi sana za baadhi ya wanaochuoni ambao ni maarufu kuanzia tabi'in, sawa, atba'u tabi'in mpaka katika karne yetu hii. Labda kwenye kila karne anachukuliwa mwanachuoni mmoja wawili kwa uchache tu, fulani bin fulani alikuwa hivi, amezaliwa mwaka fulani, amezaliwa mwaka fulani, kafariki mwaka fulani, kwa sababu hawa ndio wanawachuoni wetu, sawa, na hum salaf, na wao ndio salaf wetu. Kwa hiyo inatakiwa mtoto akitajiwa al-Imam an-Nawawi ashamjua ni nani, Al-Hafidh ibn Hajar ashamfahamu ni nani, hasa wale wanaochuoni maarufu, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn Kathir, al-Hafidh al-Dhahabi, sawa, Ibn Daqiq al-Eid, kina Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin. Kinaandikwa kijitabu kidogo ambacho kimekusanya majina ya wanawachuoni wa kisalafu. Na hapa kuna jambo ambalo nataka niligusie katika nchi yetu, halipo kabisa, sijawahi kuliona. Nalo ni suala la kuhifadhi historia yetu sisi na kusoma historia yetu sisi. Ipo haja kubwa sana, ipo haja kubwa sana ya kuhifadhi historia ya da'wa yetu na historia ya Uislamu wetu, na hii historia isomeshwe madrasa, sawa, isomeshwe madrasa, watu waelewe, na vile vile baadhi ya mashekhe wajulikane. Ni lazima sisi tuwalakinishe watoto wetu baadhi ya mashekhe kwamba hawa ni mashekhe zetu, na ile heshima iwepo, kwa sababu hivi sasa kuna ugonjwa umeingia katika salafia. Kuna vijana wadogo watovu wa adabu, sawa, kitoto kidogo kina matusi, kina matusi kupita maelezo. Mtu anaweza akajitokeza tu hivi sasa akasimama akawasha maiki akawatukana mashekhe zetu, akawatukana mashekhe zetu ambao ni wakubwa kiumri, ni wakubwa kielimu, wengine ni daraja ya baba zao au babu zao, lakini kaamua tu anatukana tu. Oh, mashekhe wanakosea. Wanashekhe wanakosea. Ndio kuna mmoja nilimuuliza, ikitokea baba yako wewe ni mlevi, baba yako aliyekuzaa ni mlevi, una uwezo kukaa na vijana wenzako ukazungumzia ulevi wa baba yako? Unawezekana huo? Umekaa mwenyewe na vijana wenzako wakaanza, yule baba yule mlevi kweli kweli, yule baba yule, yule baba mjinga kweli, yule baba yule, baba yako aliyekuzaa na ni kweli mlevi, unaweza kuzungumzia ulevi wake? Huwezi kuzungumzia ulevi wake. Kwa nini huwezi kuzungumzia ulevi wake? Kwa kulinda ile heshima ya nini? Ya ubaba. Sawa. Sasa hivi katika huu mji wa Unguja, huu mji wa Unguja huu mji wa Unguja huu, sikuna mashekhe wapo, si ndio? Si walipambana na hii dawa mpaka kuifikisha hapa. Hivi mtaka kuniambia nyinyi si mko mnafanya maandamano ya uamsho nyinyi, amsio nyinyi? Kwani uamsho si mlikuwepo nyinyi vijana baadhi yenu na baadhi ya watu wazima hivi sasa, na wengine walikuwa ni wanachama kabisa, na kwenye maandamano wamo. Kama si juhudi za hawa mashekhe hawa, si ndio? Kupambana Kuzungumza. Hivi nyinyi mngesalimika na huo mwisho? Kwa lazima jitihada za watu ziangaliwe na zichungwe. Sasa watu wamepambana mpaka kuifikisha dawa katika hali hii tuliyokuwa nayo hivi sasa. Alafu anakuja kijana mmoja tu kwa kuwa anajua Kiarabu au amekwenda kusoma kwa Waarabu. Maana pia hili nalo ni tatizo, hili lingine lipo, kwamba mtu anaweza akawa yuko hapa anacheza zake mpira, asoma zake skuli, afanya shughuli zake, akapanda ndege akienda kusoma kwa Waarabu, akirudi tu tayari ni shekhe, haambiliki, hasikii cha mtu, lake ndio lake, akishaamua ndo kaamua, haheshimu wakubwa wala haheshimu wazee. Huu ni mtihani ambao Allah ametupa. Na hawa vijana hawa wana maneno machafu kwa ahlus sunna salafiyun kuliko kwa watu wa bid'a. Yani yale maneno machafu yale anayozungumza kuwazungumza ndugu zake ambao anajidai ni masalafi wenzake, yale maneno machafu anayoyatoa hawezi kuyatoa kwa Shia, wala hawezi kuyatoa kwa Sufi, sawa, wala hawezi kuyatoa kwa watu wa bid'a, lakini atawatolea ahlus sunna wenzake. Kwa hiyo kuna haja ya kuwalea watoto, sawa, kulinda heshima na kuthamini mchango wa mashekhe ambao wametusomesha na wamepambana. Kwa kila mji kuna watu wamepambana kuhakikisha ya kwamba pale dawa inasimama. Makosa yao yataendelea kuwa ni makosa hivyo hivyo, lakini kukosea kwa mtu haipelekei kuvunjiwa heshima na nini na adabu. Kwa hiyo kuna haja jambo hilo kufanyika. Somo la tano, katika kipindi hicho cha miaka 6-7 ni lazima mtoto afahamu lugha ya Kiarabu katika sehemu mbili. Afahamu lugha ya Kiarabu kama lugha ya Kiarabu kuzungumza, sawa, na baadhi ya mambo katika lugha ya Kiarabu ajue, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Waislamu. Ni aibu leo hii mtu ahlus sunna wal jamaa hajui lugha ya Kiarabu. Yaani inatakiwa sisi tupambane baada ya miaka 5 mbele mpaka 10, wakija mashekhe kutoka nchi za Kiarabu, hakuna mtu anasimama kwa ajili ya kufanya tarjama. Hamna mtu wa sampuli hiyo. Yaani shekhe akija kutoka Madina, kutoka Yemen, kutoka Misri, kutoka wapi, akifika atapewa kiti hapa, akiuliza tarjama, ambia si ushatoka huko zamani sana, shavuke hiyo hatua. Hawa wote Kiarabu wanakielewa, na kama huamini wewe zungumza, alafu tutatoa nafasi ya maswali, ndio utajua kama hawa wameelewa ama hawajaelewa. Na jambo linawezekana, vitabu vipo na walimu wapo, ni swali la kuweka tu mfumo na taratibu. Sasa hawa watoto hawa wanatakiwa wajue lugha ya Kiarabu, kuizungumza, lakini ile misingi ya lugha ya Kiarabu katika ile awamu ya chini kabisa, kama vile somo la nahau na somo la sarfa, hili walijue, kwa sababu katika madhaifu makubwa ambayo watu wako nayo ni udhaifu katika ilmu ya sarfa na ilmu ya nahau. Ilmu ya sarfa na ilmu ya nini? Ya nahau. Kitabu ambacho hakina shakli hakiuziki, sababu watu hawawezi kusoma, wanataka kitabu kiwe kina fatha, kasra, dhamma. Kwa yule aliyeweka fatha, kasra, dhamma akikosea, wala huyu hajui kama amekosea, sababu hajui nahau. Na hakuna mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa ambaye hajui nahau, hata mmoja hakuna. Wanawachuoni wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanajua nahau vizuri kabisa. Ukisoma kwenye vitabu vyao utakuta mtu anazungumza mambo ya lugha ya Kiarabu, sawa, mambo ya nahau, balagha anaizungumza vizuri, na masala ya aqida na tauhid anayazungumza vizuri kabisa. Sasa kutoa mifano mwanachuoni fulani, mwanachuoni fulani, mwanachuoni fulani, lakini msome Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari, utajua kwamba yule mtu alikuwa anajua lugha nini ya Kiarabu. Msome Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake, namna anavyokokotoa yale maneno katika lugha ya Kiarabu.
Msome al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala na Sheikh wake Ibn Taymiyyah, al-Imam al-Dhahabi. Bali ilikuwa inaonekana ni aibu kwa talib al-ilmi sunni alafu la yaarifu an-nahw. Inaweza baadhi ya milango katika nahwi inakusumbua, lakini si kwa maana nahwu hujui kabisa, kiasi ambacho fa'ili pia hujui, mafuuli pia haujui, mubtada pia haujui, wala khabari hujui. Wewe ni mtu huko huko tu. Tukifanya hivi watoto zetu sisi wakajua nahwu, mfano mtoto mpaka anamaliza elimu ya msingi Ajurumia awe shahifadhi na anaielewa vizuri kabisa. Ad-Durratul Yatima, zile beti 100 zile za nahau amezihifadhi na anazielewa vizuri kabisa. Vile vile sarfa, kitabu kama vile Matn al-Binai wal Asas, kitabu chepesi kabisa katika ilmu ya sarf, na ni kitabu kinazingatiwa mbele ya wanawachuoni kwamba ni kitabu ambacho mtu anayeanza kusoma sarfu akisoma pale kitabu kile biidhnillahi anakuwa ana mwanga fulani katika ilmu ya sarf. Leo hii sisi tuna mtihani mmoja tuko nao, watu wanasoma sana na wanahudhuria sana darasa, sawa, lakini zile ilmu za usul hawasomi. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa kumtegemea shekhe tu kila siku, na kila kitabu lazima asomeshwe, kila kitabu lazima asomeshwe. Na ndio maana utaona katika misikiti, mtanisamehe mashekhe na maustadhi kama mpo, si ndio tunarekebishana, si ndio? Kwa katika mazungumzo ukatumiza ukazungumza ukaingia katika mlango mwingine huko ukawagusa baadhi ya watu, ndio tunasoma na kurekebishana. Watu wana juhudi kubwa sana ya kufundisha risala, sawa. Risala hii imesomeshwa, risala hii imesomeshwa, risala hii, risala nyingi zasomeshwa. Sheikh, soma risala 100 huwezi kuwa na ilmu, huwezi kuwa na ilmu. Na kariri tena mara ya pili, si nini manhaju salafi, si ndio? Kuna risala nyingi zimeandikwa kuhusiana na da'watu salafia au masala ya aqida, si ndio? Yani wewe kaa darasani soma risala 1000. Unaona ile kitabu Jami'ul Mutuni al-Aqida wa Tauhid, si ndio? Ina risala 50 na ngapi zile, baadhi ya chapa 52, si ndio? Wewe somesho yote ile, hutokuwa na ilmu. Yani ili mtu asome kipengele cha kuhifadhi huwezi kukivuka, lazima uhifadhi. Yani kama wewe unajijua ya kwamba hakuna mutuni yoyote ya tauhidi hujaihifadhi, basi wewe ukiulizwa swali lolote la tauhidi hutoweza kujibu. Utatoa maelezo tu kiujanja ujanja kwa kuwa una uzoefu wa kusikiliza basi. Kwa hiyo vitabu kama vile Usulu Thalatha, Alqawaid al-Arba, Usulu Sita si vitabu vya kupuuza. Yani lazima wewe uhifadhi, sio khiari, sio khiari, sio khiari kwamba una khiari ya kuhifadhi kuto kuhifadhi, lazima uhifadhi. Hapa tuzungumzie talibul ilmi hapa, sawa? Tumzungumzia rajulun ammi, sawa, mfanyabiashara na mfanyakazi ndio tunamzungumzia hapa. Lazima baadhi ya mutuni za kiilmu uwe umezihifadhi, ndiyo elimu inakaa kwenye kifua. Sasa wewe matini ya Jurumia hujahifadhi, Durratul Yatima hujahifadhi, si ndio? Tukija katika upande wa mustalahul hadithi huna kitabu hata kimoja umehifadhi. Sasa wewe utakuwa na elimu gani? Hem, niambie elimu utakuwa nayo vipi sasa? Kwa sababu hizi ilmu wanasema kwamba kuna hizi wanasema kwamba ulumul ala, sawa, ulumul ala ambazo ni lugha ya Kiarabu, usulu tafsir, usulu alfiqh, sawa, qawaid alfiqhiyya. Hizi ndiyo elimu.
Yaani ukisikia mtu amesoma, ina maana nahwu anaijua, sarfa anaijua, balagha anaijua, sawa, usulul fiqh anajua, usulul tafsiri anajua, alqawaid alfiqhiyya anajua. Huyu ndo amesoma. Hizi ulumul ala hizi atakapokuwa yeye amezisoma ndizo zinazompatia uwezo na nguvu ya kuingia katika alulumu shari'iyya, ambazo alulumu shari'iyya ndio Qur'an, sio التوحيد والعقيدة، الفقه الشرعية، تفسير ya Qur'an na hadithi za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo naziita ni ulumu shari'iyya, ndio dini imehifadhiwa humo. Sasa ili ufahamu dini lazima uwe una ala, una nyenzo za kukufanya wewe kuwa na uwezo wa kufungua kitabu ukasoma ukaelewa. Kwa hiyo kama wewe lugha ya Kiarabu husomi, kwa maana nahau haujui, sarfa haujui, balagha ndo kabisa giza, usulul fiqh hujui, usulu tafsiri haujui, si kwa maana labda usome sana, yani hata vile kidogo tu kule mwanga mwanga haujui. She wewe utasomeshwa risala ya msikitini mpaka unazeeka, alafu utakuwa kuna baadhi ya mambo katika dini hujajui. Na ndio maana wanawachuoni wanasema hivi, atakayeshindwa kuhifadhi ni lazima akariri, lazima akariri. Yaani kwa mfano wewe umeshindwa kuhifadhi Bulughul Maram, si ndio? Huwezi kuhifadhi, basi unatakiwa ile kitabu Tahara kila baada ya wiki usome yote uimalize. Kila baada ya wiki kitabu Tahara yote unaisoma. Leo unasoma babu limiyahi, unasoma tu zile hadithi na matni yake, tarjama yake unaisoma. Kesho unasoma babu izalati najasa, kesho unasoma babu alhaidi, kesho unasoma babu alwudu. Wanasema ile tikrari ile ndio itakayokusaidia kubakisha nini? Maalumat. Kwa hiyo kama umeshindwa kuhifadhi, kariri. Sasa kama wewe kwenye kuhifadhi haumo, kwenye kukariri haumo, wewe utakuwa ni mshabiki bas, mshabiki wetu bas. Na kwa kuwa umeridhika na hilo jambo, hakuna shida, maamuzi yako. Sasa watoto zetu sisi hatuwataki wawe katika mazingira hayo. Kwa hiyo mtoto huyu anayefikisha miaka 15 lugha ya Kiarabu anaijua vizuri kabisa. Somo la saba ni tauhid na aqida. Mpaka mtoto anafikisha miaka 15 vitabu vyote vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anatakiwa awe amevimaliza, ambacho kitabu cha mwisho ni kitabu At-Tauhid. Sawa? Mtoto mpaka anamaliza elimu ya msingi, ima darasa la 7 au ni darasa la 6, anamaliza katika upande wa tauhid kutubu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab vyote amevimaliza, ambavyo mimi kuna siku nilikaa nikavihesabu viko vitabu takriban 13 au 12, lakini ni 10 sawa na ziada kidogo hapo. Avisome vyote amevimaliza, na baadhi yake awe amevihifadhi. Miongoni mwa kitabu ambacho anatakiwa vyovyote itakavyokuwa lazima akihifadhi ni kitabu Tauhid. Vingine vyote mwalimu anaweza akampunguzia, lakini kitabu Tauhid ni lazima akihifadhi akiwa bado ana umri ule ambao ni kabla hajabaligh. Si tumeelewana? Na kwa kuwa huyu mtoto wa kiume anachelewa kubaligh, na katika huo umri wa miaka 14 tayari anakuwa na ule upambanuzi, sawa? Na usije ukadhania kwamba eti mtoto wa miaka 14 ukimfundisha haelewi, sawa? Eti kufundisha nahwu hataelewa, sarfa anaelewa vizuri kabisa, anaelewa vizuri wala hakuna shida. Na huo ndio umri wa kubeba ilmu. Ama mtoto wa kike, kwa kuwa yeye kwa umri kama huu, sawa, itakuwa tayari ima ameshavunja ungo au anakaribia kuvunja ungo. Miongoni mwa risala ambao tunaisisitiza sisi isomeshwe kwa wanawake Na ikaririwe mara kwa mara ni Risalatun fi Dima ya Sheikh bin Uthaymeen. Ile risala ile mabinti kabla hawajamaliza darasa la saba, katika risala ambayo wanatakiwa wasomeshwe ni Risalatun fi Dima. Bin Uthaymeen Allah mrehim, katika risala ile amezungumza kadhia moja tu, kadhia ya damu ya mwanamke peke yake, na amefafanua kwa lugha nyepesi, ijapokuwa kuna baadhi ya vipengele sawa vinatatiza kwenye ile risala, lakini ile risala Risalatun fi Dima inatakiwa hii ni mukarrara ambao wanawake wanasoma kila mwaka, yani ikiwezekana kila mwaka wanaisoma ile risala. Asipoelewa mwaka wa kwanza ataelewa mwaka wa pili, asipoelewa mwaka wa pili ataelewa mwaka wa tatu. Yani kwa mfano ile Risalatun fi Dima inaweza ikawekewa mfumo ya kwamba mtoto kuanzia labda miaka mingapi, kwenye miaka 10 sawa, kuanzia labda iko darasa la 5, la 6 au darasa la 4, ile risala inaanza kusomeshwa. Kwa ile fiqhi ya damu ya mwanamke anaitambua vizuri kabisa kabla ile damu haijaanza kumtoka, kwa sababu mtoto na binti wa Kiislamu asipofundishwa fiqhi yake madrasa, huko skuli hawafundishwi fiqhi. Ndio maana leo kuna watu wana miaka 30, wanawake wana miaka 40, wana miaka 50, hedhi hajui, ni mjinga katika upande wa hedhi. Na damu ya hedhi kwa mwanamke ni kitu kimoja muhimu sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuna hukumu zaidi ya moja amezifunga na damu ya mwanamke. Sala imefungwa na damu ya nani? Ya mwanamke. Saumu imefungwa na damu ya mwanamke. Hija imefungwa na damu ya nani? Ya mwanamke. Eda ya mwanamke sawa, imefungwa na damu yake. Tendo la ndoa limefungwa na nini? Na damu yake. Talaka imefungwa na damu. Sisi tumeelewana? Ibada za kusoma Qur'ani, kuingia msikitini na mambo mengineyo imefungwa na damu. Sasa kama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amefunga baadhi ya ibada na damu imma kutoka au damu kukatika, kwamba damu ikikatika tu kuna hukumu fulani inaingia, damu ikitoka tu kuna hukumu fulani inatoka na kuna hukumu nyingine inaingia. Vipi sisi mabinti zetu mpaka wanavunja ungo alafu hii damu hawaijui? Kwa nini? Si uzembe wa hali ya juu? Ni uzembe wa hali ya juu. Kwa maelezo haya niliyoyatoa, yani ndo labda tunaamua ya kwamba huu mfumo tunaanza kuutekeleza Januari hii, sawa? Ina maana miaka 7 kama tuna watoto 100, maanake watoto ni wengi kuliko wazazi, watoto ni wengi kuliko wazazi. Sisi hapa tulipo labda tuchukulie tuko watu 200 au 300, tuchukulie tuko watu 100 tu, tukichukua watoto wetu sawa, wanafika 300 mpaka 400. Sasa sikwambii tu 1000, watoto zetu watakuwa ni wangapi? Sasa katika hao watoto tuchukulie tu ya kwamba watoto wanaosoma elimu ya msingi na ambao ndio mfumo huu wanaingia nao ni watoto 100 tu basi, ni watoto wadogo hao. Sisi ikawa katika jamii tumetengeneza watoto 100 mpaka wanafikisha miaka 15 wanajua lugha ya Kiarabu, wamehifadhi Qur'ani, fiqhi wanajua, hadithi wanajua, tauhidi wanajua. Wewe unadhania tumetengeneza taifa gani baadaye? Sasa huyu mtoto tunaimzungumza, sawa, sio yule mtoto ambaye anaandaliwa kuwa shekhe. Huyu ni mtoto ambaye wazazi wake wana mpango na dunia, ndio tunamzungumza mtoto huyu. Hatumzungumzi yule mtoto ambaye amepangwa. Tuna mfumo maalum wa kumwandaa mtoto ambaye tunataka awe shekhe baadaye. Huu si mfumo wa kumwandaa mtoto kuja kuwa shekhe baadaye. Huyu ni yule mtoto ambaye anaendelea kutafuta tonge, ndo huyu hapa. Tayib.
Kwa hiyo mtoto huyu anafika darasa la saba ana hali hiyo. Kwa hiyo sasa kama atafanikiwa kufaulu na akaendelea na elimu ya sekondari, sawa, hapo kuna mfumo mwingine tumeuandaa. Ambao ni hatua ya ngapi inakuwa? Ni hatua ya tano. Ushaelewa? Ni hatua ya ngapi? Ya tano. Hii ndio kuielezea kesho inshallah. Kesho ratiba ikoje? Tuendelea, itakuwa ni vizuri. Sawa. Tumalizia kesho kuelezea hatua ya ngapi? Ya tano. Mtoto sasa akishamaliza elimu ya msingi anakwenda sekondari. Kipindi anakwenda sekondari lazima sisi tuna program maalum na huyu mtoto kama kafaulu, si ndio? Kwani sasa hivi kuna kufeli? Hamna kufeli, unakwenda tu, si ndio? Ina kwamba hakuna kufeli, kwa maana hata akipata zero ataenda hivyo hivyo. Sasa kwa kuwa tayari serikali imeshatengeneza mfumo ambao hausaidii dini, sawa, unasaidia kumtengeneza mtu kwenye upande wa nini, wa dunia yake. Lazima na sisi tutengeneze mfumo ambao tutaisaidia serikali, sawa, kwamba hawa ambao nyinyi mnaowatengeneza kwa ajili ya kutengeneza hii dunia hii, kuna kitu wakikikosa watakuwa ni watu wabaya sana na ni mafisadi wakubwa katika huu ulimwengu. Wakikosa dini ni hasara kubwa kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunatengeneza program ambazo zitawasaidia hawa watoto kuwa ni watumishi bora wa kiserikali, kuwa ni wasomi bora wa kidunia yao. Halafu baadaye sasa kuna ule mfumo maalum wa kuandaa vijana ambao sasa hawa tunawaandaa wanakuja kusimamia nini? Dini. Kuna mfumo wao mwingine kabisa, kando kabisa, ambao kwa mazingira ya Tanzania katika hizi hatua za mwanzo, sawa, kusimamia ni kazi. Sababu serikali ya Tanzania lazima mtoto aende shule. Kwa utaona ya kwamba mtu anaanza kupata faragha ya kusoma dini katika nchi yetu hii ya Tanzania akimaliza sekondari. Sababu sasa hivi pia sekondari na elimu ya msingi yote ni elimu ya msingi. Sawa, ni kuonyesha kwamba watu wanakuwa akili zao zinazidi kudumaa, uwezo unakuwa ni mdogo. Kwa insha Allah tutazungumza hivyo katika darasa yetu, katika mhadhara wetu wa kesho, na kuna baadhi ya mambo pia ambayo nilikusudia kuyasema katika mhadhara wa leo, lakini kulingana na muda sintoweza kuyasema hayo mambo. Jana kuna maoni nilipewa, sijui kama uongozi ilipewa kwamba watu, na bwana mmoja anasema bwana, hakuna nafasi ya maswali, tunaomba patikane nafasi ya maswali. Sasa sijui nafasi hiyo, sijui kuna watu wana maswali au hakuna maswali. Kama hakuna maswali basi nizungumze baadhi ya nukta. Kama maswali yapo basi watu wapewe fursa ya kuuliza maswali kidogo, au nasemaje Sheikh? Karibuni mwenye swali. Hawapo. Huyu hapa. Karibuni.
Katika msingi wa design fulani, mtoto wangu mimi, malengo yangu inshallah Allah niwezeshe kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, lakini mashule baadhi yao majirani wanaweza kutoa maneno yalikuwa sio mazuri, kwamba kwa kupeleka katika sehemu za serikali kwa mwenyekiti mfano au mashea, mtoto anapigwa, mtoto hivi na hivi. Sasa Kama hivyo tunasaidiana, tunasaidia vipi kwamba mtoto ako katika sehemu moja kama hii, na ukiangalia kwamba maserikali wenyewe sasa hivi wanachangia mchango mkubwa kwamba watoto waingie katika sehemu hii, sehemu hii waiwache.
Sijaelewa bado. Sijaelewa.
Yaani mfano kwamba lengo letu sisi watoto wetu wanataka kuja kukua katika sehemu moja, yani mashehe katika mfumo mmoja waje kukua mashehe au makurai wa Qur'an. Sasa unajitahidi sana watoto wako wakae katika msingi mmoja mzuri sana, lakini watoto wale unawadhibiti kwamba wasiende katika sehemu fulani ma TV, wasiende katika sehemu, yani marafiki waliokuwa ovyo, lakini unajitahidi kwa kila uwezo Allah aliokujalia kwa uwezo wako kwamba watoto wako wakuwe katika sehemu nzuri. Lakini majirani, mfano majirani wako wanaweza kusema wakakusingizia kwamba kila mabala mtoto wako bora anapigwa, mtoto bora anafanywa hivi, hii sio haki. Wakaenda kukusingizia, kukushtaki kama mfano kama hivyo kwa sheha, kwa mwenyekiti, akakuletea barua. Sasa hii tunaweka mfumo gani kwenye njia hiyo ili tuwasaidie watoto wetu katika changamoto kama hizi?
Mimi nilivyoelewa, yani mfumo ambao utakaosaidia watoto zetu sisi wasichapwe au watoto zetu tusipate matatizo na serikali, si ndivyo tunavyokusudia? Au watoto zetu kufikia malengo yetu tuliokuwa nayo.
Yaani kwa jamii ilivyo sasa hivi, jamii ya sasa hivi ilivyo kwamba mtoto kimpiga sasa hivi mtoto, yani kwamba kwa lengo,
Kwa nini unampiga mtoto sasa? Sawa basi tusubiri tujibu hilo swali. Maana swali la kupiga umelizungumza kama mara mbili hivi. Kwa nini unampiga mtoto?
maana kwa lengo kwamba mtoto kaenda kuangalia michezo au company zake sio nzuri, lakini ukamwadibisha kwa kumpiga.
Kwa nini unampiga? Sababu kaenda kwenye company mbaya ndio unampiga. Usimpige mtoto. Usimpige mtoto. Sawa? Sheria ya dini ya Kiislamu imeruhusu mtoto kupigwa. Sawa? Katika swala peke yake. Anapoacha kuswali tandika bakora. Mtoto akiacha kuswali piga. Yani hiyo ni jambo nas shar'an. Ama atakapokuwa amefanya mukhalafa mingine atatiwa adabu. Kutiwa adabu sio kupiga. Hili ni darasa maalum atakiwa tuwapewe kwamba kutiwa mtoto wa adabu sio kumpiga. Na ndio maana sisi ukiangalia malezi tulioelelewa na familia zetu, si ndio? Tumepigwa sana. Pigwa sana. Na ile athari ya kupigwa imetuathiri sisi mpaka kwenye kusomesha kwetu. Ndio maana huu taratibu wa fimbo huu kuja kuutoa ni kazi, kwa sababu watu wameshaelelewa ya kwamba yani mtoto ili aelewe ni lazima apigwe. Hapana. Mimi ni katika watu ambao walikuwa naamini ya kwamba bila ya fimbo mambo hayaendi. Mimi na nilikuwa ninapiga hasa, yani pale Markazi Ibn Taymiyyah tokea ilivyoanzishwa mwaka 2006, sawa, hakuna mwalimu anapiga kama mimi. Hakuna mwalimu huyo. Wako walijitokeza wakapiga, lakini hawajai kunifikia mimi. Mimi ninapiga hasa. Sasa kwa nini mimi niliacha kupiga? Siku moja tulikaa jilsa, kikao. Walikuja kina Sheikh Abdullah kutoka Mombasa, kwa kuna changamoto fulani ziko pale, kwa ikaandaliwa semina kwa ajili ya walimu. Sawa? Kwa ni semina ya walimu tu. Miongoni mwa nukta ambayo iliyojadiliwa ni swala la kupiga. Kutokea mjadala mzito sana pale baina ya sisi ambao tunaona ya kwamba kupiga ndio kusomesha, na baina ya wale ambao kwamba hapana, kusomesha ni kitu kingine na kupiga ni kitu kingine, ni vitu viwili kando kabisa, wala haviingiliani. Alhamdulillah, kuanzia siku ile mimi ndio nikajua ya kwamba kuna tofauti baina ya kupiga na kusomesha, na huko uwezekano mtu kusomesha wala usimpige mtu, na akaelewa vizuri tu.
Siwezi kufafanua sasa niliambiwaje, mjadala ulikwendaje, mimi nilitoa hoja gani, mambo yalikwenda vipi mpaka nikija nikaelewa. Ila kuna haja pia kutoa elimu kwa walimu, sawa, walimu wa madrasa, kwamba kupiga bana sio kusomesha, bali wale wataalamu wanasema ya kwamba mwalimu anayetumia fimbo anadhihirisha kwamba ameshindwa kutumia uwezo wake wa akili. Yaani wewe swala la kuchukua fimbo kumtandika mtoto, unatuambia sisi ya kwamba wewe akili yako umeshindwa kuitumia vizuri kumrekebisha huyu mtoto mpaka ukatumia fimbo. Kwa hiyo wazazi wasipige watoto, na kina mama wanapiga watoto, wanawake hapana. Wanawake wanapiga sana watoto, na Allah alivyojalia bana kwa hekima zake, pamoja na kina mama wanapiga watoto, watoto ndio hawaogopi sasa. Yaani katika mtu ambaye mtoto hamuogopi mzazi wake, hamuogopi mama yake, anampiga na baadaye atamchezea, atamtania, atampandia huku, atapigwa tena hivyo hivyo. Lakini baba hapigi ovyo ovyo, lakini akiingia ndani tu, baba yenu huyu amekuja, kimya. Shaelewa? Turudi katika swali letu kimsingi. Kwa hiyo nukta hii ya kupiga piga watoto tuachane nayo. Sisi tunatakiwa tulee. Kulea ni kitu kingine jamaa. Kulea ni kitu kingine. Fimbo haina nafasi kwenye kulea. Mshaelewa? Fimbo haina nafasi kwenye nini? Kwenye kulea. Ukali hauna nafasi kwenye kulea. Mshaelewa? Upole, huruma, maelekezo. Bas, maelekezo tu kwamba sitaki ufanye hivi. Basi jambo limekwisha. Sasa ukimwona mtoto anakwenda katika makundi ya video, mtoto anakwenda vipi? Yule mtoto usimlaumu, ni mama yake au baba yake ndio amefanya hivyo. Na wewe mzazi wa kiume ukiona mukhalafa wowote upo kwa mtoto wako, basi mama yake ndio anafanya hilo jambo. Mama ndiyo sehemu ya mwanzo kumharibu mtoto. Ushaelewa? Mifumo ya kiserikali hii iliyowekwa, sawa? Sisi tuna uwezo wa kuishi ndani ya mifumo hiyo na dini yetu tukaitimiza 100% kwa sababu mfumo wa serikali ya Tanzania uko katika uhuru wa kuabudu. Ushaelewa? Haukupangii wewe nidhamu katika masuala ya kufanya ibada kwa watoto wako na kwa mke wako. Kwa kuna baadhi ya mambo mengi tu sisi serikali haitulazimishi. Serikali inakuzuia usiswali. Mbona watoto zako hawaswali? Mbona watoto hawaswali? Ni jambo la kiserikali hilo. Haya, kuna upande wa madrasa serikali inakuzuia. Watoto wanatoka shule saa ngapi? Saa 9, saa 7, si ndio? Sasa kama mtoto anatoka shule saa 7, ni jukumu la viongozi wa dini sasa, si ndio? Kuandaa program zao kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 watoto wasome dini. Serikali inakuingilia. Kwa hiyo serikali wala haina shida na sisi. Na sisi hatuna shida na serikali. Kila mtu ana mambo yake. Ushaelewa? Allah tufanyie wepesi. Mambo haya ya kushtakiwa, eti sijui mtoto mama jirani amekushtaki kwa sheha, mfanye kitu fulani, ni mfumo tu wa maisha unaoishi wewe na hao majirani zako. Basi kuna mfumo fulani ukiishi na majirani watakufuatilia mambo yako, na kuna mfumo ukiishi na majirani anakuheshimu vizuri tu, wala hakuna shida. Watu watakiwa waelekezwe namna ya kupeleka mambo. Allah tufanyie wepesi. Naam.
Assalamu alaikum. Allah kuhifadhi kwa maelezo ambayo umekuwa umeyatoa. Sasa mimi na swali kidogo. Haya ambayo umeeleza imekuwa ni msingi, lakini ni msingi ambao umejengwa kwa watoto, na Allah ametujalia sisi wengine tumekuwa katika familia hizi ambazo wazazi ni wajinga katika elimu, na tumechipukia dawa salafia, pengine tumeelewa mavyuoni huko maskulini ndo tunaelewa dawa salafia. Sasa mzazi ndo mfano ni mimi ambaye nimeelewa dawa salafia nikiwa chuoni na nimeanza kuifuatilia na kuisoma. Sina msingi kama huu ambao umeelezea, nifanyeje sasa na naelekea kuwa mzazi?
Tayib, swali zuri. Swali zuri ambayo majibu yake yapo, lakini leo sintoyatoa kwa ufafanuzi. Nitatoa kwa ishara kwa sababu huenda leo kesho mtu asiwepo, sawa, na swali limeulizwa. Tunapoandaa mfumo, sawa, kuna makundi matatu lazima yatajitokeza kwenye ule mfumo. Kundi la kwanza ni lile ambalo litakwenda sambamba na mfumo moja kwa moja, ambalo mara nyingi linakuwa ni kundi dogo, sawa. Kundi la pili ni kundi ambalo linaafikiana nusu na mfumo na nusu haliafikiani na nini? Na mfumo. Mfano, mfumo wetu sisi unamtaka mwanafunzi wa Kiislamu, mtoto wa Kisalafi, ahli sunna wal jamaa, akifikisha akimaliza shule ya msingi au ameshahifadhi Qur'an, anajua lugha ya Kiarabu, anahifadhi hadithi. Haya, mtoto wako ndo anamaliza shule ya msingi mwaka huu, ndio kwanza ipo kaida. Kwa mujibu wa mfumo tunaoelezea, alikuwa anatakiwa asome kwa nani? Kwa mama yake. Kwa hiyo huyu yupo nje ya nini? Ya mfumo. Alafu kuna watu ambao ule mfumo hauwataki kabisa, yaani yeye mfumo uko huku na yeye yupo huku. Sasa wale wasimamizi viongozi, sawa, watakapokuwa wameshatengeneza ule mfumo na wakaupitisha, sasa huu ndio mfumo wetu tunaoutumia. Lile kundi la kwanza ambalo litakuwa linaafikiana na mfumo moja kwa moja litapewa haki yake. Lile kundi la pili ambalo nusu linaafikiana na mfumo, nusu haliafikiani na nini? Na mfumo, litapewa haki yake kwa ile sehemu ambayo wanaafikiana na nini? Na mfumo. Na ile sehemu ambayo hawaafikiani na mfumo watakuwa wamepitwa. Lazima wakubali kupitwa, hakuna jinsi. Sawa. Ama lile kundi la tatu ambalo haliafikiani na mfumo moja kwa moja. Kwa mfano sasa anakuja mtoto yuko form 1 ama yuko form 2, anataka aingie katika huu mfumo tuliouelezea. Huyu hafikiani na mfumo moja kwa moja. Yule mtoto ambaye hafikiani na mfumo moja kwa moja atahukumiwa ndio anaanza mwanzo katika mfumo. Kwa hiyo atakuwa ni mtoto wa miaka 16, si ndio? Lakini masomo yake ni masomo ya mtoto wa miaka mingapi? Wa miaka 2. Na hiyo hali itakwenda hivyo hivyo mpaka kwa watu wazima. Mfano mtu ndio kwanza amefahamu da'wa leo au ameslimu leo, tukiangalia umri wake kwa mujibu wa mfumo wetu anatakiwa akae maktaba aandike vitabu, lakini kwa hali yake jinsi ilivyo ndio kwanza ameslimu leo au ndio anafahamu thamani ya kusoma dini leo. Huyu atahukumiwa ndio anaanza nini? Mfumo mwanzo, lakini umri wake ushapita. Sisi tumeelewa na kitu kama hicho. Hili insha Allah nitakuja kulitolea maelezo, sawa, katika silsila mihadhara yangu huko mbele huko, kuna sehemu yake ipo. Allah tufanyie wepesi.
Allah kuhifadhi. Sasa Ustaz, mimi kuhusiana na swala la mwalimu wa madrasa kuto kumpiga mwanafunzi, hapa bado mimi sijafahamu, kwa sababu mzazi wakati mwingine anaweza akakufuata mwalimu wa madrasa akakwambia kwamba mtoto hataki kuja chuoni na baba yake anatoka usiku, anatoka asubuhi mapema na anaingia usiku. Sasa kama itakuwa humpigi mtoto, anakuwa hana ile kujihimiza katika kuja madrasa, na mimi kama nitamkazia basi anakuwa ananikimbia na anakuja muda tayari, muda wa chuoni tayari ushapita. Na sijui ni adabu gani hiyo ambayo utamwadabisha mtoto ili aweze akakuelewa.
Barakallahu fik.
Kwanza inatakiwa sisi tuambiane ya kwamba kupiga sio kulea. Yaani hili kwanza takiwa ulikariri kwenye akili yako, kama ni ustadhi, kama maustadhi wamo humu, si ndio? Waelewe ya kwamba kupiga sio kulea. Kuna ile maneno ya Mtume yale anasema kwamba arifqu ma wudi'a fi shay'in illa zana wa ma wudi'a an shay'in illa shana. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arifqu, upole, haukai sehemu, hauweki mahala popote isipokuwa utalipamba lile jambo, na hauondolei mahala popote isipokuwa utaliharibu lile jambo. Kwa hiyo kwanza hii kanuni ya kupiga, hii kanuni hii kupiga hii, hem kwanza itoeni kwenye akili zenu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ikiwa tutakuwa tushaona kwamba kupiga ni hatua ya mwisho kabisa, basi tutengeneze mifumo na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa malezi. Suala la mtoto yoyote ambaye haji madrasa, sawa, anakwenda kuangalia mpira, hilo sio jambo la mwalimu, hilo ni tatizo la nyumbani. Narudia tena, changamoto zote za watoto unazoziona, sawa, mtoto anatukana, mtoto anafanya hivi, mtoto anafanya hivi. Yaani ukisikia tu jambo kuna changamoto ya mtoto, sehemu ya kwanza ni kwa nani hapo? Nyumbani kwao. Baba yake na mama yake ndio wanaofundisha hili jambo. Kumfundisha si kwa maana ya kwamba wamekaa naye wakamwambia anza kutukana, usiende madrasa, hivi na hivi. Ni ile mfumo anaoishi naye ndio anamfundisha hivyo. Sisi tumeelewana? Jambo la pili, wewe mwalimu, kama hutopata ushirikiano wa kimalezi kutoka kwa baba na mama, una asilimia kama 5 za kufaulu kwenye jambo lako la kusomesha. Hizo asilimia 95 zote utafeli. Na ndio maana katika mazungumzo yangu ni lazima kuwa kuna vikao, sawa, baina ya wazazi na nani na mama. Tatulia mfano mmoja. Mimi nimefundisha madrasa za watoto kwa muda mrefu, madrasa za mtaani na madrasa zile za markaz kwa ujumla. Sisi tumeweka nidhamu. Watoto wote wanaokaa eneo la jirani, watoto wote wanaokaa katika eneo la nini? La jirani, basi sala zao zote utaziswalia hapa msikitini. Kwa tushajua kwamba mtoto huyu anakaa nyumba fulani, mtoto anakaa nyumba fulani. Sasa atakapokuja mimi nitakapokuja msikitini alafu nisipomuona yule mtoto, sawa, basi atapewa adhabu. Yaani kupewa adhabu isipite katika akili yako lazima umpige. Yaani neno kupiga kwanza liondoe. Atapewa adhabu. Adhabu gani? Utaangalia namna gani ya kumwadhibu. Si lazima kumpiga. Hii ni swala la nidhamu ya mtoto kuja kuswali msikitini, si ndio? Usipopata ushirikiano na wazazi, utapiga watoto kila siku. Haya, kuna nidhamu nyingine iliwekwa katika madrasa moja, sihitaji hapa, namna gani watazuia athari ya mpira kwa watoto. Basi ikawa mtoto yoyote atakayeonekana amevaa jezi ya mpira mahala popote, sawa, atatandikwa bakora mahala popote, iwe awe shule awe mtaani. Na akionekana amevaa jezi ya mpira, akija madrasa anaambia ile jezi ya mpira nenda kailete. Nenda kailete. Si ulivaa jezi ya mpira wewe? Nenda kailete. Atakuwa ataitafuta ile jezi ya mpira, akishaileta ndo basi hapewi tena. Na mzazi akija kuomba ile jezi pia hapewi. Si tayari hapa tumeshawalea watoto, lazima tuwapige. Kwa ziko njia nyingi za kuwalea watoto. Nitatolea mfano mwingine. Mtoto ameshindwa kusoma, anapigwa, si ndio? Kwa nini unampiga mtoto kashindwa kusoma? Yaani kwa nini mtoto ameshindwa kuhifadhi, ameshindwa kusoma darasa yake, kwa nini unampiga? Kwani kuhifadhi Qur'ani ni lazima?
Salaf waliwapiga watoto wao kwa kuwa walikuwa hahifadhi Qur'an au wameshindwa kuhifadhi hadithi za Mtume, walikuwa wanawapiga? Hakuna kitu kama hicho. Ziko njia za kumhimiza mtoto ahifadhi Qur'an, sawa, na ahifadhi Sunna bila kumpiga. Kuna njia za zawadi, kuna njia za kusifu, sababu asili ya mtoto anapenda sifa. Hakuna mtoto mwenye ikhlasi hata mmoja, wala haizi kuwa na ikhlas. Mtoto asili yake ni sifa. Kwa hiyo kila unavyomsifia mtoto, si ndio, ndivyo unavyofanya nini, anafanya vizuri. Basi mtoto ni mtu kudanganywa, si ndio? Na kumdanganya mtoto ni zawadi. Kwa unawezekana tu ukasema ya kwamba kila atakayehifadhi juzuu moja nitamnunulia kitu fulani, alafu atakayehifadhi hiyo juzuu moja hiyo, unawaita watoto zako wote pamoja, ehe, huyu kamaliza juzuu moja, si ndio? Haya, zawadi yako hii hapa. Ile ni sehemu kubwa sana kuwashajisha wenzake pia nini, wahifadhi. Ziko njia nyingi, hakuna haja ya kuzizungumza zote tukazimaliza. Tumemaliza. La mwisho hilo.
Barakallahu fik. Swali langu mimi linatoka katika nukta ya al-akhi pale ambaye aliuliza swali la kwanza. Kuna nukta nilihisi, lakini katika majibu ikawa kama imefichikana kutokana na kile ambacho kilitokea baada ya majibu, ambapo nukta kubwa ilitokea kuhusu swala la kupiga. Sasa kuna nukta ikawa haikupatikana vizuri katika ujibuji, na hata muulizaji pia hakuweza kuikariri vizuri, ikawezekana kudhibitika vizuri na kujibika vizuri. Sasa nimeona nirudie au nifufue katika swali jingine, ni kwamba katika haya malezi na huu mfumo ambao unauelezea, bila shaka ni mpya kwetu sisi, hasa ambao wengi ambao tumekuwa katika mazingira yetu ambayo tumekulia. Sasa kwa mfumo kama huu mathalan, kwa wazazi ambao ndio wanaanza sasa hivi, au na hata ambao tujalie walianza wao kama wao kipindi cha nyuma wanaendelea nao, kuna kitu ambacho huwa kinatokezea katika mazingira ya pale nyumbani na mazingira tofauti na pale nyumbani, ambapo mazingira ya nyumbani mathalan yanakwenda katika mfumo kama huu ambao umeelezea. Mfano labda katika kile kipindi cha awali miaka 0 mpaka miaka 2 mathalan, hatakiwi kusikia munkari wowote huyu mtoto, isipokuwa mathalan itokezee dharura, amekwenda hospitali au katika mazingira mengine amesikia nyimbo kule, lakini sio pale nyumbani. Mazingira ya nyumbani yamehifadhika. Tujalie mazingira haya haya anaenda nayo katika hatua nyingine zote, katika mazingira ya nyumbani yako hivyo, tujalie mathalan imekuwa hivyo, lakini mazingira haya haya zile dharura ambazo tumezitaja katika humi hapa mwanzo ndo yale yale ambao wanayapata kutoka huko mwanzo mpaka katika hatua zote huko nje. Akienda skuli, mipira anaisikia skuli, michezo anaisikia skuli, kamari anazisikia skuli, na si skuli tu, mazingira ya nje tofauti na nyumbani, munkarati ni nyingi sana. Kwa namna kama hii tunamsaidiaje mtoto huyu ambaye nyumbani kwao amehifadhika masha Allah, na nje anaharibika? Tunamsaidiaje mtoto kama huyu katika mazingira kama haya? Mimi mathalan, afwan, nitatoa mfano, unisamehe labda kwa muda. Nimewahi kuwaona watoto ambao, nitatolea mfano TV, hakuna TV kabisa nyumbani kwao, haijawahi kuwepo TV, na mimi nilikuwa nikiwasomesha hawa watoto. Katika kuwasomesha kwangu, kuna siku mimi niliingia darasani, wao hawakuniona, lakini mimi nilikaa katika mazingira ambayo wao hawataniona, nikawa wanasikia wao wanazungumza michezo fulani ambayo inaonyeshwa katika tamthiliyati mbalimbali nje, ambazo kwao hakuna TV kabisa, na hata nyumbani kwao nikamuuliza mzazi wake, yale mazingira ambayo labda kuna simu ameona katika simu na nini, anaambia hayo mazingira hayapo kabisa hapa nyumbani. Sasa Nikamwambia tu mama yake kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, akaniambia bila shaka hiyo ni nje, lakini sio hapa nyumbani. Kwa maana tamthilia anaizungumza mtoto kana kwamba ameitazama. Mimi nikachukua hatua, yule mtoto nikaja nikamuuliza, wewe nilikusikia unazungumzia kuhusu mchezo fulani, ulipata wapi? Uliona wapi mchezo? Akaniambia mimi sijaona mchezo, isipokuwa tu kulikuwa skuli nimekaa na shoga zangu wanahadithiana, kwa na mimi ndo nikaujua. Kwa hiyo katika kuzungumza pale darasani ndo nikawa nawasimulia wale ndugu zangu ambao walikuwa na ndugu zake wengine. Kwa yeye mwenyewe akanithibitishia kwamba amewasikia marafiki zake skuli. Sasa huu ni mfano tu ambao nimeutoa ili ieleweke vizuri katika mazingira kama hayo. Nukta kubwa ni kwamba tunamsaidiaje mtoto huyu ambaye amehifadhika nyumbani, lakini nje, mazingira ya nje, iwe skuli iwe ni popote, mazingira ya nje yakawa yanamharibu kuufuta ule mfumo wa pale nyumbani. Barakallahu fik.
Naam, nimekuelewa. Katika kujibu swali lako kwa ufupi hilo ni kwamba vyovyote tutakavyoandaa mifumo na taratibu za kuwaelea watoto wetu, kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuepukana nayo, sababu ni mambo yanayotuzunguka sisi na ni lazima athari yake ibakie kwetu, wala haiwezi kuondoka. Kwa hiyo tutarudi katika ile aya fattaqullaha mastata'tu. Kwa hiyo kuna mazingira ya Kitanzania huwezi kuyazuia, yani hata ufanye vipi huwezi kuyazuia, labda uanzishe mji wako, mnunue ardhi yenu huko, tengeneze apartment zenu huko, tengeneze hospitali yenu, shule yenu, kila kitu chenu. Pia hata ukifanya hivyo pia jambo halitowezekana, sababu una ndugu, una jamaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo sisi hatuwezi kuyazuia, lakini katika maneno ambayo tutakuja kuyazungumza kesho insha Allah katika mhadhara wetu, nadhani nyinyi mmesoma kuna kitu kinaitwa katika siasa kule katika siasa, kwa vile vyama vya kisiasa vile, kuna katibu au kuna mwenyekiti wa itikadi na uenezi wa chama. Si mnamjua mtu? Kila chama kina itikadi yake, sawa? Itikadi ni ile katiba. Kuna mtu amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba hawa wanachama wetu hawa tuliokuwa nao hii katiba wanaielewa na wanailinda, sababu wakiilinda ile katiba ndio wamekilinda nini? Chama. Sasa sisi katika vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, sawa, kuna kitu kinaitwa kauli mbiu. Unajua kauli mbiu? Kuna baadhi ya mambo sisi inatakiwa misikitini yasikosekane, sawa, nyumbani yasikosekane, madrasa yasikosekane, na kila mahala mkusanyiko yasikosekane hayo maneno. Tukifanya hivyo kwa muda mrefu, kwa miaka 10, 15, hatuwezi, sio kama tumezuia ile athari yote, lakini tutapunguza kiasi kikubwa cha nini, cha ile athari. Kwa mfano, tutolea mfano mmoja ili tu watu waelewe. Sisi tunasomesha madrasa, so kuna kitu kinaitwa tabur au paredi, si ndio? Wanafunzi kabla hujaingia darasani unasimama mstarini pale, kuna maneno yanakaririshwa pale, wanaambiwa maneno fulani. Kule maskuli kule kuna wimbo wa shule, kuna wimbo wa taifa, kuna vitu fulani. Vile vitu anaambiwa wanafunzi mpaka vinamuingia ndani ya akili, kwa sababu amesikia mara kwa mara. Sasa sisi kuna baadhi ya vitu tunaweza tukavichagua kwamba hivi isipite wiki, wewe mwalimu wa madrasa lazima uvizungumze mbele ya wanafunzi. Kwa mfano, riba ni haramu, basi sawa, riba haramu. Unatakiwa wewe mwanafunzi, wewe mwalimu, wewe ndani ya wiki nzima lazima uzungumze uharamu wa riba kwa munasaba wote ambao utakaopata pale darasani. Tukachagua baadhi ya madhambi ambayo yameenea katika jamii yetu, zinaa, Pombe, kamari, riba, wizi, mshaelewa, mziki na madhambi fulani, shirki, bid'a. Yakikaririwa yale mambo kwa mtoto ndani ya miaka hii 15, sawa, yule mtoto athari ya yale madhambi yalikuwa yeye itapungua, ni tofauti na mtoto ambaye hakukaririwa uharamu wa haya madhambi. Sio, kwa hiyo hapo tutakuwa tumesaidia kupunguza ile kasi ya ile athari baada ya kuwa tumeshindwa kuondoa athari yote. Nadhani nitakuwa nimeeleweka hapo eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Hii safari sio safari ya leo na kesho. Yaani kuna baadhi ya watu wakikaa wanadhania kwamba kizungumza leo basi kesho tunaanza nini kutekeleza. Mimi hapa ninazungumza tu, si ndio? Utekelezaji ni shughuli nyingine, sio shughuli pevu. Tena inawezekana mimi kwenye familia yangu nishafeli, lakini nikikaa nikizungumza nazungumza kwa uhodari kweli kweli, kumbe mimi nishafeli zamani. Kwa hiyo kuzungumza ni kitu kando, sawa, na kuingiza katika utendaji ni kitu kando. Tatizo sio kusema, tatizo kutekeleza. Watu watatekeleza, na utekelezaji kuna changamoto nyingi, kuna vizuizi vingi mnakutana navyo pale. Vile vizuizi vile mnapambana navyo ndio mnaweza mkafikia nini, natija nzuri. Kwa hiyo hii sio safari nyepesi, lakini mimi nishatia dhamira, tutazungumza, tutashauriana, tutahamasisha, insha Allah, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafanikiwa. Kama hatutofanikiwa kwa 100%, basi 5%, 10, 20 tufanikiwe. Na mpango huu umeanza mwaka huu 2025 kutekelezwa, sawa, na tathmini yake ya mwanzo ambayo tunakusudia kuifanya ni baada ya miaka 5 ijayo, yaani 2025 mpaka 2030. Lazima tufanye tathmini yetu, tujue ya kwamba tumefikia hatua gani. Sisi tunataka baada ya miaka 10 ijayo, wewe ukikutana na mimi ukiniuliza maswali kuhusu mwanangu, usiniulize mtoto wako yuko darasa la ngapi. Si ndio tushazoea hivyo? Mpaka hivi sasa imezoeleka ya kwamba hata kwenye kukadiria umri wa mtoto, si mtoto wa darasa la 4, si mtoto wa darasa la 7, si mtoto wa form 1. Yani ni kitu imetengenezwa na imetuathiri katika nini? Katika maisha yetu. Sasa sisi inatakiwa baada ya miaka 10 ijayo tukikutana, mtoto wako ana hadithi ngapi hivi sasa? Bana, mtoto wangu kwanza ndo yuko hadithi ya 50. Kwa mimi nikisema mtoto wangu kwa hadithi ya 50 katika 100 hadithi, sawa? Kwa mujibu wa mfumo wetu ushaelewa kwamba huyu hata shule ya msingi hajaanza kusoma. Yaani wewe ushaelewa hivyo. Mtoto wako Qur'ani vipi? Mtoto wako ashamaliza Qur'ani tayari. Ina maana ukisema mtoto wangu ameshamaliza Qur'ani, huyu ashamaliza elimu ya msingi tayari. Yaani ifikie hatua hiyo. Inawezekana? Inawezekana. Inawezekana biidhnillah. Kila mtu apambane na hali yake. Sisi tutapambana kwetu huko bara huko, sawa? Tutapambana na hali yetu, na nyinyi huko watu wa visiwani pambaneni na hali zenu. Na bwana mmoja alinifuata akaninongoneza, kwa hiyo shehe, ndio utakuwepo hapa kwa ajili ya ule mpango nini? Nikwambia mimi hapa na siku kadhaa tu, sidhani kama baada ya siku 10 hapa mtaniona tena, kwa nishaondoka zangu. Sasa ile mambo itakuwa kuwaje? Mtajaza wenyewe na mashehe zenu, mimi hayanihusu. Mimi nishazungumza tayari, jambo limekwisha. Allah afanyie wepesi na mashehe zenu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.